Tuangazie mengine. Wizara ya Afya hii leo imetoa ripoti mpya kuhusu hali ya upangaji uzazi nchini, ikibainika kuwa karibu nusu ya wanawake hawataki kuongeza idadi ya watoto, huku matumizi ya mbinu za kisasa za kupanga uzazi yakiongezeka kwa kasi.
Huku mjadala ukizidi kukolea mitandaoni na mitaani kuhusu uzazi mambo leo, ripoti mpya ya Wizara ya Afya imeweka wazi takwimu muhimu.
Yes. It used to give, protection for about 4 to 5 years. But now the evidence which is now coming out is it can give protection for up to 8 years.
Imebainika kwamba asilimia 46 ya wanawake nchini hawataki kupata watoto zaidi na asilimia 30 wanataka kuchelewesha mimba kwa muda. Hii imeongeza idadi ya wanawake wanaohitaji huduma za upangaji uzazi hadi asilimia 76. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, zaidi ya Wakenya milioni 2.4 wameanza kupanga uzazi tangu mwaka 2012. Na sasa milioni 6.4 wanatumia mbinu za kisasa ikiwemo sindano, vipandikizi, tembe na vifaa vya kuzuia mimba. Washikadau wa afya sasa wanasema kuwa kutokana na utekelezaji wa mbinu za kisasa za kupanga uzazi, visa milioni 2.4 vya mimba zisizotakikana zimethibitiwa. Vilevile, visa 602,000 vya uavyaji mimba vimethibitiwa, huku takriban vifo 10,000 vinavyonakiliwa wakati wa kujifungua vimekabiliwa. Fatime Suleiman, TV47.